Nimeleta milioni 1 na nitaleta ingine, nitaleta milioni ingine kazi ikianza mara moja. In fact, that's what I want to do. Thank you. Punguza kidogo tu, just a little portion. Tuetelete tumanye how much it is. Arete, umetumia Musenge 5,000 imeingia. By the way, ile yangu sijatoa bado, ile imewekwa na kina Irene Kasalu. Itaituma 50 plus 30 plus 50. How much is that? 130. Hiyo mhesabu nitatoa, iko kwa simu. So mkinikubali nitaongea lugha ya taifa sasa. Nitaongea Kizungu alafu niwailishe, nitamueleza Mheshimiwa Nzengo akaribishe Makali waongee, kama kuna mwingine anataka kutoka Meru. Kwanza huyu senator, I want him to speak. Jana kama ambavyo nilitangulia kusema, nchi ilipata aibu kubwa tena sana. Nilipigiwa na simu na watu wakiwa Canada wakitaka kujua kama niko sawa, kama nimeumia ama niko sawa, na nikasema kwamba tuko sawa, ingawaje my staffers were injured. Paloma na kijana mmoja ambaye angefika huko aliumia mguu. Fortunately, x-ray inaonyesha it's not very badly off. Na cameraman Danish ambaye mmemwona hapa, and it was not necessary. Lakini kando na hayo, nikiwa hapa kwa kanisa la Baptist Church Tseikuru, nitamkumbusha Mheshimiwa William Ruto kwamba juzi tukiwa kwa ziara ya Machakos County nilitoa taarifa bila kusita, nikamwelezea kwamba Mheshimiwa William Ruto tayari umeanguka mtihani wa kuongoza taifa la Kenya. Na sasa jana alidhihirisha wazi kwamba kweli maneno hayo yalikuwa ya kweli. Kwa junction pale interchange kuingia Kikuyu Town, Gitaru Kikuyu, tuliingia kwa usalama kwa sisi wenyewe, kapata wana bodaboda zaidi ya 3,000 tayari kutukaribisha kwa mkutano wa timu ya United Alternative Government. Kwa sababu hatutaki kusema sisi ni opposition. Wakenya ni kama wameamua kwamba hii ndio serikali. Na bila nataka watu wa Tseikuru mjue hii ndio serikali. Na vile ambao mmehubiriwa hapa, muwe na huo roho ya ushindi. Tukambele kwa mundu kwazia twevaluka Kalonzo twevaluka kavaluka weka. And Apostle, asante kwa kutujulisha hiyo maneno. Because watu wetu wamezoea shida nyingi. And ndio mimi every time ninawapa hiyo changamoto, usiseme Kalonzo musiundwe kendo. Musiundwe kendo. Nawaambia hivyo, shetani anapenda hiyo lugha ndio akuvinyilie zaidi. So now let the poor say I am rich. Let the weak say I am strong. Yeah, that is a positivity. Nikirudi kwa mambo haya ya uongozi wa Kenya, Kenya kamwe haiwezi kurudi kuwa nchi ya udikteta. Katiba ya 2010 aliyoachia wananchi wa Kenya hii Mheshimiwa Kibaki na sisi wenzake inaweka wazi uhuru wa kila mwananchi wa Kenya kuzungumza bila tu usimdhuru mwenzako, usimtupie mwenzako mawe, lakini usinyimwe haki yako. Therefore, President William Ruto has failed the integrity test because you cannot do what you did yesterday. It is shameful, it is primitive, And we continue to place the police inspector general on notice that if you continue this way, you are losing not only national credibility, but regional and international credibility. Mr. William Ruto, it is clear you have now come out as a true dictator. I don't want to address Kimani Ichung'wah because he's your majority leader in parliament. But I can tell you, from what I saw, Kimani Ichung'wah will be lucky to serve even one term. Because if there was a way they can recall him, they will recall. And I think the people of Kikuyu may just want to do that. Because how else do you explain that kind of brutality? Lakini nawashukuru sana, walikimbizana na mimi na kuweka matear gas na kupiga yote hiyo. Wakati wanakimbizana na mimi nikielekea upande wa Naivasha, Gachagua akapenya akahutubia mkutano. So it was very good. Walikimbizana na mimi na matear gas, ndio Senator Wambua alikuwa anaumia. Niliona gari hapa nyuma ina moshi. Hey, karibu niseme hii gari itaweza kushika, kumbe ni tear gas canister imeanguka hapo kwa in front of the windscreen, alafu inatoa all the smoke. Wanakimbizana na sisi kilomita 10. Why? What point were you trying to make? And does it not hurt your conscience that this country has left you, completely left you? And so I want also the local leaders to know I have no problem with any of you, but if you cannot read the mood of your people, and you actually are strong enough to betray your own people, ona kula siai andu maitu Kalonzo no kwenu kiusumbi namo MCA ola utwaete mwitu ya waitu etwa mwitu wa Muthangi wa Kathunga ndeva. What are you trying to do? Amathio kuna visa na Ruto mainyoki State House na maumite kuusi kure no mesi thina citu undu ciana. Honestly, ona ndiye ndonena ulo wa maci no ndo no ciana citu kana tiwo tumaboyei. And I think now I want to give them a notice, either maona ni mai mwana itu kana yui ni matavyondo na tabisi Uhuru wa Kenyatta. If you remember, by the way, prophet, I'm a bit of a prophet, a political prophet. Niliambia Uhuru Kenyatta because Mheshimiwa Joe alikuwa amenisukuma sana. Kalonzo, toa msimamo, kama utoe msimamo tunaenda kwa Jubilee ya Uhuru Kenyatta. Naambia Uhuru akaja Kenyatta Day the first time in Machakos. Nikamwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hii timu yote nimekupatia kwenda nayo, lakini usije ukatarajia any of them utawaona baada ya uchaguzi. I want to say the same thing. Hawa watu wote ambao literally they actually blood suckers, because just my own sweat and blood is what has made them who they are. So you are welcome to join William Ruto. Tumekupa hiyo ruhusa, nendeni mapema. But you may appreciate one thing. This country is in a revolutionary mood. It is not going to be possible for William Ruto to steal the next election. Haitawezekana. If you are joining him thinking kwa sababu yeye ni rais, kwamba yeye ni rais atakuibia kura, it will not happen. Hata yeye mwenyewe hawezi, hataweza kujisaidia. Because kwanza ni washukuru vijana wa Machakos, Makueni na Kitui na Nakuru na Kiambu na Nairobi, already wamepita 1 million. Watoto wamesema uko na kadi, wametoka. Na wasii hapa ninyi nyumbani, tafadhali siana kila mundu maluke ose kura. Hii nadhani ndio ingine inaghadhabisha Mheshimiwa Ruto. Vijana wamejitokeza, walikuwa wakidhani hawatachukua kura, wametoka. Machakos na Nakuru walikuwa wanaongoza. Of course Nairobi iko mbele kidogo because kila mtu ako pale. Kwa hivyo watu wa Sekuru, nyinyi mko kadi, mimi niko kadi. Nyinyi mko na kadi yenu? Nyinyi mko na kadi? Zimebaki siku chache, tafadhali hemu kwenda mwenukia kivila pa Vaile totio mundu utena kibanda, utena kura, utena kura, utena kura, utena kura. In fact, mimi nilicheck. Wanaonyesha, if you can Google your registration status. That's what I did. They are not showing, wanaonyesha jina yako na nini. In fact, wanasema Stephen Musyoka. Itamakwenda bitha. Maite Stephen Kalonzo Musyoka. Napigia kura Sekuru, polling center Sekuru, polling station not applicable. Stream not applicable. Ndio tunaambia IEBC this time round, tume ya uchaguzi wa Kenya, muniangalie vizuri through that runinga. You have either to shape up or ship out. But we know you can't ship out because we need you there. We know you are special purpose vehicle for election of William Ruto. Kenyans will not allow you to be that special purpose vehicle. Mimi nimemaliza yangu, Pastor Musenge, another nane natangobathiwa nemusi. Na hiyo sio siasa. Huo ni uongozi. So that we say it as it is. We will not tolerate another goonism. We are still waiting to hear Principal Secretary Raymond Omolo amejiuzulu. We are waiting. The country is waiting. And by the way, Mr. William Ruto, if you think you can keep your principal secretary, who is in charge of internal security, supposed to guarantee the security of citizens and their leaders, and you are keeping them there, ukisema mtadu, the world is watching, but above all, God in heaven is watching. Watu wa mitandao, nimeona wengine wakisema I had a secret meeting na Governor Gladys Wanga. No, mimi sio mtu wa kufanya mikutano ya siri. Okay? I mean, mahali nimefika niogope nani? I only respect, naogopa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uhai. Ameona ni vizuri nizaliwe hapa mahali pagumu namna hii, but that ukame does not live in our minds. I am telling you, we are ready to lead this nation because we have the experience. We have the experience. We will reform our education sector again. We will make sure that our university students get higher education loans in a manner that is transparent, and to make sure hakuna mtoto tukichukua, hakuna mtoto from nursery through primary through secondary school, because watoto wanafukuzwa sana. Hata hii confusion ya 10, ya 11, hata wanaiba textbooks ya watoto, hawezi kukubaliana because ni maskando. Hii ni serikali, bishops, ombeeni hii serikali. And I want to say I look forward to coming so that we can lift this God. Under the Constitution, Kenya is a nation under God. It's specifically spelled out. A nation under God. That means the authority of God. So nobody then can derail this. You can't. It's not possible. And I want to encourage Kenyans to know Mr. William Ruto is on his way out in a democratic manner. I do not know which leader in the world can order that his own children, watoto wa nchi, wapigwe risasi kwa miguu. Rex Masai was hit on the leg from Kamuthanga in Machakos, and he died. He was the first one to fall. Hey, so lazima tuseme haya haiwezekani tena. Hatuwezi kuwa mimi nilisurvive mashifta alafu niende nikapigwa na polisi wa Kenya. Yeah, no, no. No, no, no. As we speak, you heard the pastor say one of the local churches could not come because Mheshimiwa Nzengu, there's still insecurity here. Hey, Wakamba na Wasomali they slaughter each other here. Mtoto mmoja amekuwa slaughtered like a goat. Hey, that's why, and that's one of the areas here. It is happening in Meru. What we saw in Meru, yeah, with regard to those bandits coming through Isiolo to Mutuati area, right? Hiyo shida kubwa. This government is not able even to guarantee The security of citizens in their villages. Nairobi has been taken over by goons. I mean, ile tuliona jana. Goons wanaweka because the color ya DCP ya Rigathi ni green. Hii timu ya Kimani Ichung'wah wananunua greens, makofia, wanapatia magoons. Yaani jana watu asubuhi hawangeweza kusafiri kwa barabara kuelekea Nakuru because the goons are taken over. When William Ruto went to address the national, what is it, County Assembly of Nairobi with Governor Sakaja, kumaliza hivi, hakuna mtu Nairobi alipatikana na simu yake ya mkono. Everybody ananyang'anya everybody else in a presidential function. So we have to restore. Ndio sisi wana Wiper tunasema Patriotic Front ni wakati wa kukomboa nchi. Kwa hivyo tuungane zote tukomboe nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Malili, now I hand over to you, and then you can maybe one or two leaders, maybe John, if you want to say something. I don't know. Malili, take over.
Thank you, Your Excellency. Mwe ni museo. Mavinda onthe.